Tume ya Kurekebisha Tabia Zanzibar imeahidi kuyafanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali juu ya sheria ya madawa ya kulevya nchini ili kuweza kupata sheria iliyo bora zaidi ya kukabiliana na madawa ya kulevya Unguja na Pemba. Akizungumza katika majumuisho ya mkutano ulioshirikisha kamati za ulinzi na usalama za mikoa miwili ya Pemba huko Gombani Chake Chake, mwenyekiti wa tume hiyo Bi Khadija Shamte Mzee amesema sheria zitakazofanyiwa kazi ni zile ambazo zinatokana na maoni ya wadau mbalimbali ambayo yana lengo la kuzidisha mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Amesema tatizo la madawa ya kulevya limekuwa ni lenye kuleta athari nyingi kwa taifa, hivyo kuwa na sheria imara itakayosimamiwa vyema na watendaji kwa kila ngazi kutasaidia kuondosha tatizo hilo.
Kubadilika zile ethics zirudi. Natoa mfano huu kuonesha kama hali kidogo haiko vizuri, haiko vizuri kwenye jamii, haiko vizuri kwenye taasisi zetu na vyombo vyetu. Lakini kama tulivyoeleza, tatizo hili kubwa na bado litakuwa na athari kubwa zaidi, lakini naamini tukishirikiana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushirikiano wa wenzetu huku na wenzetu wa Unguja, na kama tutaweka sheria na taratibu za kiutendaji zitabadilika, tunaweza tukawa na sheria nzuri zaidi. Lakini inaonekana kwenye utendaji, kwenye mapambano haya tunahitaji vitu mbali ya sheria, lakini kwenye utendaji tunahitaji kubadilika na kuweka mekanizmu nzuri ili tuweze kushinda vita hii.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo Matar Zahor Masudi, ambaye pia aliongoza mkutano huo, amesema mapambano ya madawa ya kulevya ni changamoto kubwa yanayohitaji nguvu ya kisheria na kiutendaji katika kuyakabili.
Kwa hiyo mapambano haya jamani ni makubwa, lakini kama hatujadhamiria hatutofahamu. Mimi niwashukuru sana wenzetu tume kwa pamoja na mamlaka kwa kuona umuhimu kwanza kuja kwenye kutengeneza instrument za kupambana, lakini baadaye tutengeneze watu wa kupambana pia. Inawezekana tuna changamoto kwenye upambanaji, tutengeneze mifumo ambayo nayo itakuwa ni supportive kwenye mapambano haya. Sisi huku katika mikoa na wilaya tutaendelea kupitia vyombo vyetu kupambana, lakini pia kama wengine walivyosema, basi watu nao tuwashushie elimu, si watu wote ambao wanafahamu. Ukiacha kwenye vyombo hivi namna ya kutambua dawa na mambo mengine.
Wakitoa michango yao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo akiwemo kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Richard Tadei Mchovu na katibu tawala mkoa wa Kusini Pemba wamesema vikwazo vya kisheria na kutokuwa na ushirikiano wa kutosha wakati mwingine kunakwamisha mapambano hayo.
Madawa kulevya. So ukiangalia pale ile inataka askari wa polisi ambaye anatakiwa kukamata madawa hayo awe na cheo cha sergeant. Lakini kama ambavyo mwenyekiti amesema na wewe na wengine, madawa kulevya yamesambaa, yako kila mahali. Sasa unapokuwa na requirement ambayo inataka huyu askari awe sergeant, na ukiangalia structure ya jeshi la polisi, masergeant ni wachache. Kwa hiyo tunapotoa askari kwenda doria mitaani, unakuta doria nyingi zinaongozwa na senior constable, koplo. Sasa koplo yuko maeneo labda ya ziwani, amepata taarifa kuna gari linatoka bandarini na kuja lina madawa kulevya, anataka kufanya ambush. Kanuni kisheria haruhusiwi. Sasa mpaka mtafute sergeant, unakuta masergeant ni wanne wawili, wana shughuli nyingine. Kwa mantiki hiyo hiyo tu tayari akikamata yeye koplo tayari kisheria tu hawezi kuita kutoa ushahidi.
Na sisi wengine wasaidizi tuwe tayari, tuone kwamba tatizo hili ni letu wote, lakini wengine wanaona linapita pembeni. Tukishikamana, mimi naamini nani hana nani maski huko? Yaani lile dawa la kulevya si tatizo, bora hii corona tumevaa maski. Hakuna mtu ambaye hakuvaa maski, wote tunazo. Kwa nini tusiwe firm kama tunavyoogopa corona?
Mkutano huo umeandaliwa kwa pamoja kati ya Tume ya Kitaifa ya Marekebisho ya Tabia Zanzibar na Tume ya Kuratibu na Kudhibiti Madawa ya Kulevya, ambao pia umewashirikisha viongozi wa mikoa miwili ya Pemba na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama kisiwani hapa kwa lengo la kujadili marekebisho ya sheria ya madawa ya kulevya Zanzibar. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.